Gani mpenzi mtazamaji wetu wa Bachubaz Online TV, kwa majina ni Geoffrey Moses. Mpenzi mtazamaji, nichukue fursa hii kukushukuru kwa muda wako ambao umeutumia kuangalia video hii, na kwa wale ambao tumekuwa pamoja kuanzia toka tunaanza mpaka leo hii, pia niwashukuru sana kwa mchango wenu na kwa nafasi yenu. Sisi kama vijana wa Bachubaz Online TV, kupitia video zetu nadhani mmeona kwamba tulianza na project yetu ambayo inaitwa Bachubaz Project. Hii project lengo kubwa lilikuwa ni kuonesha kwamba sisi vijana tukiamua jambo linaweza likawezekana ama linaweza likafanyika. Kama unavyoona eneo ambalo nililopo ama katika video zetu za nyuma toka tunaanza project hii, kwa bahati mbaya tulianza tukiwa tunatumia lugha ya Kiingereza. Lengo lilikuwa ni kwamba tuchukue sehemu kubwa ya bara letu la Africa ili kila mmoja awe inspired au ashawishike kwa kile ambacho tulikuwa tunakifanya. Lakini yote kwa yote, lengo ni kuonyesha kwamba sisi vijana tunaweza tukaleta mabadiliko. Tulianza kupata kipande hiki cha ardhi, tukaanza kukisafisha, tukajenga makazi, tukajenga mabanda ya wanyama ikiwemo kuku, kwa maana kwamba ndege, kuku, bata pamoja na ng'ombe. Na yote hayo yamefanikiwa ndani ya huu mwaka. Japokuwa tumekutana changamoto nyingi, changamoto za kifedha, lakini kwa kutumia nguvu zetu sisi kama vijana tumeweza kulifanikisha hili. Kupitia project hii vijana wengi wa Kiafrika wameshawishika kutumia maeneo yao ama sehemu walizopo kama fursa na kuweza kubadilisha maisha yao kama sisi ambavyo tumefanya ili kubadilisha maisha yetu. Inawezekana sisi bado hatujafikia pale ambako wewe unapataka mtazamaji wetu, ama na sisi wenyewe tunatamani kufika, lakini huu ni mwanzo mzuri kwamba tumeanza, tunaendelea kufanya na tutaendelea kufanya. Kumekuwa na dhana ya vijana wengi sasa ambao tumepata nafasi ya kwenda shule, tukiamini ya kwamba unapotoka shule ukirudi mtaani maisha huwa ni kama vile ambavyo tunafikiria, lakini maisha sivyo. Maisha yanahitaji akili zaidi, jitihada zaidi. Na sisi hicho ndo ambacho tumekifanya kama vijana wa Bachubaz, tumetumia akili zaidi na jitihada zaidi. Unaweza ukawa na akili lakini usiweke jitihada, bado haitatusaidia. Na unaweza ukawa na jitihada lakini hauna akili, nayo pia bado haitakusaidia. Vitu vyote viwili vinaenda kwa pamoja, na ndivyo vyote ambavyo tumeviapply hapa. Kwa hiyo vijana wa Kiafrika na wa Kitanzania tutambue ya kwamba sisi ndio tunatakiwa tukae kwenye usukani wa gurudumu la maendeleo. Bila sisi kukaa, kwa sababu ukiangalia kati ya kijana na mzee, nani ataishi muda mrefu? Ni kijana. Kijana ukikosea, maana yake utaumia zaidi, tofauti na mzee, kwamba mzee ana miaka 70, lifespan yake hata kama atakaa miaka 100 hatakuwa sawa na kijana mwenye miaka 18 ambaye atakaa mpaka miaka 60. Kwa hiyo maumivu kwa kijana atakuwa ni makubwa zaidi kuliko kwa mtu mzima ama kwa mzee. Pia katika project hii tumepata changamoto nyingi na tumejifunza vitu vingi. Mojawapo kama nilivyosema ni kujituma ama jitihada. Hakuna kitu chochote kitafanikiwa bila kujituma. Na kwa kutumia kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ya hapa kazi tu, basi na sisi tulitumia fursa hiyo ama kauli mbiu hiyo kuweza kufanikisha hiki ambacho tumefanikiwa. Na mwaka huu 2020 ulikuwa ni mwaka ambao ni mgumu kidogo, ni mwaka ambao ulikuwa na matukio mengi, sasa hii tukio la gonjwa la corona ambalo lilitikisa dunia. Lakini alitukatisha tamaa kwa sababu tunaamini kwamba Tanzania ni nchi ambayo ilikuwa ni salama, kwa hatukusimama na tulifanya kazi kwa bidii pamoja na changamoto zingine zingine ndogo kama nilizozisema za kipesa na nini, lakini bado tumepambana na tumefikia hapa. Kwa hiyo tunaamini kufikia mwaka 2021, mwaka unaofuata, tutafanya zaidi ya hapa. Tunatamani eneo hili liwe na kiwanda. Hapa tunazalisha kuku wa nyama, tuna bata, tutazalisha maziwa, Tunatamani maziwa yetu yawe yanaprosesiwa hapa, kuku wetu mayai yawe yanakuwa package hapa, tunayapeleka hata nje ya mkoa na kadhalika na kadhalika. Ikiwezekana hata nyama za kuku ziwe zinapatikana hapa, zinawekwa katika matayarisho mazuri ama vifungashio ama zinawekwa kwenye package nzuri, zinauzwa mtaani. Kuku wetu ni kuku wa kienyeji kama ambavyo unaweza kuona wanazunguka katika eneo hili. Pia mwaka unaokuja ni mwaka ambao sisi kama vijana tunatamani kuingia katika upande wa pili. Huu ni upande wa ufugaji, pia tunatamani kuingia katika upande wa kilimo, kwa sababu kilimo ni fursa, kilimo ni biashara, kilimo ni pesa. Kwa hiyo ni washauri vijana wenzangu, na sasa wale ambao tumetoka vyuo, tutumie fursa zilizopo katika maeneo yetu. Hilo ndio jambo la msingi. Maeneo yapo, watu wengi tumetoka vijijini. 90% kama sio 80% ya Watanzania wengi tumetokea vijijini. Achilia hili lika la hapa katikati ambalo wengi wamezaliwa mjini ama baba zao wamezaliwa wamewakuta mjini, ila lika kubwa wengi tumetoka vijijini, na hata wale walioko mjini ukitafuta chimbuko lao ni vijijini. Kwa hiyo kule vijijini kwetu tulikotoka ama kule kwenye asili yetu kuna nafasi, kuna fursa. Kuna fursa za kilimo, kuna fursa za mifugo ama ufugaji, kuna fursa za uvuvi. Hebu tuzitumie, tusiogope, tusione kama kilimo ni kazi ya mtu ambaye hakwenda shule, tusione kama ufugaji ni kazi ya Wamasai tu ama Wasukuma tu, tusione kama uvuvi ni kazi ya Wakerewe ama Wanyasa ama watu wa Mafia. Tuone kama ni fursa. Na saa nyingine hivi vitu sio lazima ufanye wewe. Wewe unaweza ukawa na wazo ukawatafuta vijana wenzao ambao wanaweza waka implement na wewe uka implement ukafanya na ukafanikiwa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wetu, mimi nikushukuru sana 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 sana. Nimejifunza mengi kupitia wewe mtazamaji wetu ambaye ulikuwa ukicomment, ukitoa mawazo yako, ukitoa mchango wako wa mawazo kupitia comments. Nini kifanyike, wapi turekebishe na wapi tuboreshe. Yote haya ni katika harakati za kujifunza. Kweli sisi tumejifunza na tutaendelea kujifunza kutoka kwako mtazamaji kupitia comment zenu au comment yako. Sisi kama Bachubaz hatuna la ziada kwa katika mwaka huu. Zaidi tuwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya. Sisi kama vijana tujiandae kwa mwaka 2021, uwe ni mwaka wa kwenda kuchapa kazi kama kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais inavyosema, twende tukafanye kazi. Tukifanya kazi tutafanikiwa. Tukifanikiwa tutabadilisha maisha yetu. Hilo ndo lengo kuu. Hivyo basi wote kwa pamoja kama vijana tushikamane, twende tukachape kazi. Niseme tena asanteni sana kwa michango yenu, kwa sapoti yenu ambayo mmeionyesha kwa huu mwaka wa 2020, na tunaomba muendelee hivyo hivyo kwa mwaka unaokuja wa mwaka 2021. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante.